Wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassani amepiga marufuku uharibifu mkubwa wa mazingira unaoendelea katika maeneo mbalimbali nchini ambao unaweza kusababisha nchi kugeuka kuwa jangwa. Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufungua mkutano wa kimataifa unaohusu mabadiliko ya tabia nchi unaokutanisha wanasayansi, watafiti na wadau wa mazingira chini ya usimamizi wa kigoda cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na pia makamu wa rais huyo ameonya kuwa jukumu la kuhifadhi mazingira sio la serikali peke yake, bali ni kila mwananchi na wadau wa mazingira kwa ujumla. Hivyo wananchi ni muhimu kwa umoja wao wakaongeza jitihada za kupanda miti katika maeneo yao ili kukabiliana na hali tete ya uharibifu wa mazingira na kutahadharisha kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi yameanza kuleta athari Tanzania.
Kwa mabadiliko ya tabia ya nchi si hadithi, ni jambo ambalo lipo, na kwa kweli Watanzania wote wote tuchukue jitihada za makusudi kutunza mazingira yetu, vyanzo vyetu vya maji, mabonde yetu, ili tuendelee kuzalisha na kuwa na hewa ambayo itatufanya tuishi tukiwa na afya njema. Vinginevyo, kama nilivyosema ndani, tukifanya mchezo, tukiona ni hadithi, tukiona ni mambo ambayo wengine wana.
Na kwa upande wake mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya mabadiliko ya tabia nchi cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Pius Yanda amesema mkutano huu wa siku 5 utakuwa na jukumu kubwa la kujadili kwa kina namna bora ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Wakati huo.